Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania hii leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba utakwenda kuchezwa katika nchi ya Mauritania kwa sababu ya klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman katika taifa lao la Sudani kuwa na machafuko. Ndio maana mchezo huu unakwenda kuchezwa katika taifa la Mauritania, ambapo ndipo ambapo Al Hilal Omdurman wanapochezea mechi zao za nyumbani. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi A, klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman wapo katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo minne. Al Hilal wameshinda michezo mitatu wakitoa sare mchezo mmoja. Al Hilal wamefunga mabao 6 huku wao wakiruhusu mabao mawili wakiwa na alama 10 kileleni mwa msimamo wa kundi A, na tayari Al Hilal wamesha qualify ama wameshafuzu kwenda robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Al Hilal Omdurman wanakwenda kukutana na Yanga Sports Club ambao wao wapo katika nafasi ya tatu. Young Africa wakiwa wamecheza michezo minne, wameshinda mchezo mmoja pekee, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africa wamefunga mabao 4 na kuruhusu mabao 6 wakiwa na alama 4 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa kundi A. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kupata ushindi kwa sababu wakipata ushindi watafikisha alama 7, kisha mechi ya mwisho ambayo watakuja kuicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa ni fainali kwao. Kwa hiyo ni mechi muhimu ambayo Yanga Africa wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify ama kufuzu kwenda robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Na historia inaonyesha head to head Yanga Africa na klabu ya soka ya Al Hilal wamekutana mara tatu katika michezo ambayo mitatu Yanga Africa wamekutana na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Fahamu mechi hizi basi. Kwa upande mwingine Yanga amefungwa michezo miwili, sare ukiwa ni mchezo mmoja. Kiufupi Yanga Africa haijawahi kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Bwana, kama ni Mtanzania unaamini kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club leo katika mchezo ambao utakwenda kuchezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki, lakini saa 1 usiku kwa pale Mauritania. Kama unaamini Yanga itakwenda kupata ushindi, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman inaonolewa na kocha Florent Ibenge raia wa DR Congo. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman leo pale nchini Mauritania, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini ni saa 1 usiku pale Mauritania. Basi klabu ya soka Yanga Sports Club hii leo watakwenda kukosa huduma ya nyota wafuatao. Nyota wa kwanza ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni Israel Patrick Mwenda. Nyota wa pili ambaye klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa ni Yao Otoula Kwasi, huku nyota wa tatu ambaye Yanga wanatarajia kumkosa hii leo ni Azizi Andambwile. Nyota wa nne ambaye Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa ni mchezaji Max Nzengeli Mpia, huku nyota wa tano ambaye Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa hii leo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Otos Baleke. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga Sports Club watakosa hii leo kuelekea katika mchezo wao wa kombe la klabu bingwa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman, kwa sababu wachezaji hao wameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania wakiwa na majeraha. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa kocha Sead Ramovic ni kwamba mpakati wake ama mpango kazi wake ni kuhakikisha kwamba hii leo wanakwenda kuibuka na ushindi ama kupata sare ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Nini maoni, ni mtazamo kukosekana kwa nyota hawa? Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga Sports Club ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.